Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi manna alaina bini'mati lislam wa ajaba alaina ta'allam ma ihtaju fil ahkam, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad nabiyil ummi wa imamul mursalin ila yaumi tanam. Ama baada, wapenzi wangu watazamaji wa Nadua Online TV, leo tunakutana tena katika mwendelezo wa kufundishana masomo mbalimbali yenye uwezo ya kututoa katika nafasi moja kwenda katika nafasi nyingine. Na hii ni TV yako pendwa ambayo ukiifuatilia, ama wewe kama ni mgeni, basi hii ni TV nzuri sana yenye kukufundisha elimu mbalimbali ya tiba, dua, radi na mambo mengine tofauti tofauti kwa kutumia mitishamba, tarasimu, Qur'ani, shikeri na vitu vingine. Leo katika darasa langu nitaanza kufundisha jinsi gani unaweza ukaongeza kumbukumbu kwa kutumia Qur'ani yetu tukufu. Lakini mpenzi mtazamaji, nikwambie ziko sababu ambazo zinaweza zikakupelekea kuondokana na kumbukumbu. Mimi nitazigusia kidogo tu ili tusipoteze muda katika somo letu. Lengo tufundishane jinsi gani tunaweza kujiokoa. Sababu ya kwanza, kuwa na hasira sana. Mtu unapokuwa na hasira sana, mara nyingi inakusababishia kuingia katika stresi au mawazo yasiyekuwa na maana yeyote. Watu wengi hawajui hasira ni adui mkubwa sana katika maisha. Kwa mfano, mtu aliweza kukukwaa ama mulipita barabarani mkashindwa kupishana vizuri, mkagongana labda kibega na vitu vingine, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa hasira, basi utakuta unagombana ama mtapigana. Mwisho wa siku unajikuta baada ya kuwaza sasa mambo mengine, inakulazimisha uwaze wewe una kesi, uwaze wewe una mitihani mingi na mingine. Kwa hiyo sosi iko wapi? Sosi kuwa na hasira ya kupitiliza, hasira ya mara kwa mara. Kwa hiyo jitahidi kuondokana na hasira. Lakini ya pili ni mazingira ambayo unayoishi nayo. Kuna mazingira ambayo yanaweza kukufanya kitu fulani usahau. Kuna mazingira yanaweza kukufanya kitu fulani usisahau. Kwa mfano, hafidh al-Qur'an. Wewe umehifadhi Qur'an. Kwa mfano. Lakini mazingira unayokaa sasa hivi hayawezi kukuruhusu kujisomea ile sura ambazo ulizozihifadhi. Muda mwingi unajikuta huko busy. Ukisoma labda unajikuta kama upo sehemu tofauti. Kwa mfano unajikuta mtu labda ulikuwa unahifadhi Qur'an, labda upo mji mmoja, umeenda mji mwingine, yani ile life yao skill ambayo haina kabisa mazingira ya kujisomea mtu Qur'an. Kwa hiyo ukijikuta na wewe una gain yale maisha ya kwao, kwa hiyo yale mazingira yakikushika unajikuta labda wiki, mwezi hujawahi kushika msahafu, hujawahi kushika sura, ama hujawahi kufuatilia lile jambo fulani. Kwa hiyo hii inakuwa ni rahisi. Ndio maana hata kama watu ambao tunasoma, ambao wanasoma mfano A level, labda O level na shule zingine za juu, unahitajika mwanafunzi ufanye yani ile maandalizi ama yani revision nyingi sana, kwamba ili siku unafuata mtihani usiweze kufeli ama usiweze kusahau. Sio hujui, mtu tu amesahau. Mfano ulisoma labda sababu ya mwanadamu, labda sijui sifa za mwanadamu, labda umesoma saba ukakumbuka. Kuna mtu alisoma sifa labda 5 ama 7 aliziweka kichwani, kwa akajua labda kuna movement, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini, vyote amefahamu. Lakini mazingira yaliyokuwepo sasa hivi unakuta mzururo mwingi nini, unajikuta zile viashiria sasa kumbukumbu zako zinakuwa ni rahisi sana kuondoka. Lakini mingine vyakula vinaweza vikakufanya ufahamu wako ama ubongo wako ukashusha vitu vya kuhifadhi. Kwa mfano kuna mtu muda mwingi sana unakula labda unakunywa mnywaji nini, yani vyakula unavyokula labda vyenye asili moja, yani vyenyewe vinaenda kudestroy brain yako. Kwa hiyo ni lazima yale maisha ya kuhifadhi inakuja kuwepo shida. Lakini sisi tunaamini kwamba hata uchawi, majini wana uwezo wa kufanya mtu zile afya yake ama uhifadhi wake kwa mdogo. Lakini kingine mna maradhi. Maradhi kwa mfano mtu labda ana ugonjwa wa kifafa, una ugonjwa ambao unaweza kukufanya unakuwa uko busy sana, unaumia na kichwa nini. Yaani yule mtu kidogo katika mazingira ya kuhifadhi inakuwa shida. Kwa hiyo before kabla hujaangalia kwanza ni dawa, hebu jaribu jiulize, hivi kwa nini mimi sasa hivi nimeshuka kwenye kuhifadhi? Kwa mfano ulikuwa unasoma sana kwa siku, labda unasoma sana juzuu moja, juzuu mbili Qur'an. Unajikuta yenyewe inakupenda, Qur'an yenyewe inakurudia. Kwa mfano, kutoa mfano sura labda Qul Huwallahu, hamna mtu ambaye akasema mimi leo najifunza kuhifadhi Qul Huwallahu. Lakini automatically kwa sababu tunaisoma sana, watu wengi wanaisoma nini, unajikuta hata kama hujaisoma unakuta yenyewe inakung'ang'ania au imekaa kwenye kichwa. Kwa hiyo sura zingine zote ziko namna hivyo. Kama utakuwa unaisoma kwa haraka mara kwa mara au kitu fulani, labda notice fulani unaisoma mara kwa mara, ama jambo fulani unalihifadhi unalisoma mara kwa mara, unalipitia mara kwa mara, linakuwa ni rahisi sana kuweza kuhifadhi hilo jambo lako. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Nadua TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Sasa ukijikuta labda umepata na hizi shida ya kuweza kupoteza kumbukumbu, loss of memory, yani labda ulikuwa unahifadhi, sasa hivi ukihifadhi na kuwa shida. Ulikuwa na jambo labda unaweza ukadiana na mtu, na mtu mwingine hadi anadiana na jambo lakini mwisho wa siku anasahau. Basi mimi nikusii, chukua hivi vitu ambavyo nitakwambia hapa, alafu kisha uanze kutumia. Inshallah majibu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utayaona. Jambo la kwanza, utachukua mafuta ya zaituni kipatikane robo lita au milimita 250. Pata mafuta ya zaituni robo lita. Ukishapata mafuta ya zaituni robo lita, kila siku kutwa mara tatu unachukua glasi moja. Unachukua glasi moja ya maji moto ama ya maziwa. Unachukua glasi moja ile ya maji moto kidogo ambayo hapo vuguvugu, unachukua mafuta ya zaituni kijiko kimoja unatia mule, unakoroga, unakunywa kutwa mara tatu mpaka yale mafuta yako yale ambayo uliyochukua yaishe. Wakati huo umechukua chungu kizuri, chungu kisafi. Ukishakipata kile chungu, wewe unachotakiwa wewe nini ufanye? Utachukua chungu chako kisafi. Ukishapata kile chungu inshallah, ukishapata chungu chako inshallah, kitia maji mule ya kutosha kunywa, labda lita moja na nusu. Ukishapata maji yako ya kutosha, sasa kitu unachotakiwa wewe sasa nini ufanye pale, utachukua uyasomee Bismillahirrahmanirrahim mara 786. Ukishasoma hizi mara 786, lakini wakati unasoma kumbuka kuweka kidole chako cha shahada katika yale maji yako. Unasomea huko unaweka kidole cha shahada unasomea, lakini wakati unasoma lazima upepo unaotoka kwenye mdomo wako uingie katika yale maji. Kwa matumizi yake ya maji utakuwa unakunywa tu kutwa mara mbili kwa muda wa siku 7, kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yatakuwa vizuri. Lakini usisahau mafuta yako yale ambayo ya zaituni utakuwa unakunywa hivyo, lakini utakuwa vile vile unajipaka katika mishipa ya fahamu kama unajichua hivi kutwa mara mbili, na yao kipindi chako chote unayoyatumia hayo hiyo hizi dawa zako. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kuhifadhi mambo, kuhifadhi majambo na kuweza kuhifadhi labda masomo. Ukisikia mtu bwana mimi na masomo nini Qur'ani kuweza kuhifadhi na vitu vingine, unajishangaa. Unaweza kukuta mtu anaweza kushangaa, hapo ni huyu jamaa ana vitu vingi sana. Ukimuuliza na unamhoji anaweza kujibu hichi anajibu hivi, ana akili kiasi gani? Sometime labda majini, sometime mazingira tuliokuwa nayo yanaweza tusaulishe, au sawa sana mtu unakuta mtu anadili sana vitu vya namna moja. Kwa mfano labda wewe unapenda sana mpira, unapenda sana labda kuangalia movie, unapenda sana kwa nini. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta lazima kuna vitu vingine vitapungua ama vitaondoka, kwa sababu baadhi ya vitu viweze kuingia katika mwili wako au katika kichwa chako. Usisahau kama bado hujasubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na hii ni Nadua TV. Tulikuwa tunajifunza jinsi gani ya kuweza kurudisha kumbukumbu, kuongeza kumbukumbu ama memory yako ya kuweza kuhifadhi mambo biiznillah taala. Tumia dawa hii, hakika utaona ajabu. Kwa hiyo cha msingi, kama umekosa kabisa hichi chungu ambacho kama unachokiona hapo, basi wewe tafuta hata sufuria safi mpya, jaza maji, mambo mengine endelea kama kawaida na utaweza kufanikisha bila shaka yeyote. Kama wewe bado hujajiunga katika group la WhatsApp, utatuma neno niunge kwenda namba ambazo unaziona hapo 0655 95 55 94. Kwa kama una shida au ushauri, unahitaji una jambo lingine, basi unaweza kunipigia kupitia namba hizo kwa WhatsApp hizo zinapatikana, na kwa kawaida insha Allah tunaweza tukaelezana mambo mengi. Lakini kama bado hujapata kitabu cha miujiza, hujalipia ama hujanunua kitabu cha miujiza Suratul Qadr, basi kinunua hichi kitabu, kitakusaidia mambo mengi, kina maelezo mengi sana, kina miujiza mingi sana kwa ajili ya madua, kuna nyiradi zinakusaidia katika tiba, zitakusaidia katika mambo mengi ya kujizolea thawabu, kuombea maiti, nini, kutibu. Kwa hiyo kina mambo mengi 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 sana biiznillah taala. Nikusika kama wewe bado ni mara yako ya kwanza uje subscribe, ama unaangalia tu video basi subscribe ili tumpe imani mwalimu wetu naye aweze kutuwekea masomo mazuri kama haya, masomo mengine tofauti tofauti, ili na sisi tuweze kutoka kwenye nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Usisahau mimi ni Mwalimu Libuka. Kwa wale ambao watahitaji vitabu vyangu, basi kwa waliokuwa Dar es Salaam insha Allah utaenda pale Kariakoo kwa Masjid Mtoro utapatikana. Lakini kitabu hichi cha miujiza surati Inna Anzalnao kinapatikana tu kwa njia ya mtandao, unaweza ukaagiziwa, umeshindwa kwa njia ya mtandao ambao ni PDF hiyo Kenya, Uganda, Kongo, wapi wapi, tuma tu pesa yako unaingizia kama njia ya WhatsApp tu za kawaida, unaweza ukajipatia elimu tofauti tofauti. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, amin.